Bado dirisha la usajili lipo wazi na bado mambo kemkemu yanaendelea. Sasa nikupitishe kwenye taarifa ambayo imetufikia kwenye meza yetu. Ni kwamba warithi wa kumlisi Fiston Kalala Mayele tayari wapo mezani. Ni vipi? Klabu mbili zinaendelea kupigana vikumbo kuwania saini ya Fiston Kalala Mayele, klabu ya Al Qadisiyah kutoka Saudi Arabia na klabu ya Pyramids kutoka nchini Misri. Mpaka sasa wamefika dau la shilingi bilioni 2.6. Muda wowote Yanga itapokea mshiko huo na kumuaga Fiston Kalala Mayele. Washambuliaji walio katika meza ya Yanga mpaka hivi sasa ni hawa wafuatao. Sasa sikiliza kwa makini hapo, tunaingia kwenye kiini cha stori hii, kwani tunataka kujua ni nani ambaye atamlisi Fiston Kalala Mayele. Wa kwanza ni Makabi Lilepo, mchezaji huyu ni Mkongo mwenye umri wa miaka 25. Huyu ana mkataba wa mwaka mmoja na klabu yake ya Al Hilal Omdurman ya nchini Sudan. Ameomba kuvunja mkataba. Nia yake ni kucheza Young Africa. Thamani yake katika transfer market ni shilingi milioni 700. Kwa maana klabu ya Young Africa wakivuta hiyo shilingi bilioni 2.6 wakamnunua Makabi Lilepo watabaki na bilioni 1.9. Kwa hiyo bado watakuwa wapo katika faida kubwa sana, na faida aliyokuwa nao Makabi Lilepo nadhani wengi tunamjua. Ukirudi katika mchezo wa Al Hilal dhidi ya Mamelodi Sundowns katika hatua makundi, tuliona yale makubwa ambayo ameyafanya. Ni winga mwenye kasi, ni winga mwenye nguvu, lakini pia analijua vizuri sana goli. Ili ukitaka kujua hilo, basi nenda kafuatilie zile mechi zake kadhaa ambazo alizicheza akiwa na Al Hilal. Lakini mwingine ni Sankara Karamoko. Huyu mtoto ni mwa Ivory Coast, ana umri wa miaka 19. Ni bado mdogo sana na ana kasi kubwa sana. Licha ya umri wake kuwa mdogo, ndiye mshambuliaji tegemezi wa ASEC Mimosas na anawaniwa pia na timu mbalimbali kutoka barani Ulaya. Nadhani wote tunajua historia ya ASEC Mimosas. Waliwahi kumtoa Yaya Toure, waliwahi kumtoa Didier Drogba, lakini ndio hawa hawa ASEC Mimosas wamemleta Stephane Aziz Ki. Lakini hawa hawa ASEC Mimosas wamemtoa mchezaji ambaye ameenda RB Salzburg, ambaye yule Ibrahim ameenda Salzburg, alafu Stephane Aziz Ki akaja nchini Tanzania. Lakini huyu pia ni mtoto mwingine ambaye klabu nyingi za Ulaya zinamhitaji, lakini klabu ya Young Africa kutokana na pesa ambayo wataingiza wanaweza kaingilia kati wakamchukua mchezaji huyu. Pia ukiangalia klabu ya Young Africa wana mahusiano mazuri sana na ASEC Mimosas. Lakini si hivyo tu, pia anatajwa mshambuliaji kutoka ligi ya Malaysia, huyu anaitwa Mike Sudi Abdullah mwenye umri wa miaka 23. Huyu ni raia wa Burundi. Ukiangalia hawa wachezaji ambao nimewataja hapo juu, wote umri wao ni mdogo sana, na klabu ya Young Africa wapo katika kutengeneza ile project yao. Ukiangalia umri ambao wamewachukua wachezaji wote msimu huu ni wadogo, miaka 22, 23 mpaka 25. Bado sijamaliza, kuna huyu kipenzi cha Watanzania, lakini pia kipenzi cha klabu ya Young Africa. Huyu ndo mchezaji ambaye alichukua kiatu cha ufungaji bora Mtanzania. Baadaye tukaona wakaja wageni tu wanapishana pishana katika kuchukua kiatu. Si mwingine ni Simon Epigod Msuva mwenye umri wa miaka 29, raia wa Tanzania ambaye anachezea huko Al Qadisiyah ya nchini Saudi Arabia. Kwa hiyo huenda tukamuona Simon Msuva akija kunako klabu ya Young Africa. Je, wewe mwananchi, dondosha komenti yako hapo chini. Unatamani nani amrithi Fiston Kalala Mayele kati ya hao ambao nimekutajia? Lakini bado klabu ya Young Africa wanaendelea pia kufanya tafiti ni mchezaji gani ambaye atakuja kuvaa ile jezi ya Fiston Kalala Mayele. Je, ndo huyo atabadilishiwa, atapewa namba 6? Kwa sababu namba 6 imekuwa ni kama mtego. 6 ukigeuza na kuwa 9, ukigeuza 9 na kuwa 6. Kwa hiyo hatujaambiwa kwamba jezi namba 6 itavaliwa na kiungo, hapana, bali mchezaji atakuja kuivaa jezi namba 6, na naamini mchezaji huyo atakuja kuwapa raha wananchi, atakuja kuwapa raha wanayanga. Kwa hiyo tusubiri na kuona, lakini hayo ndio majina ambayo nimekuletea ya watu ambao huenda wakaja kurithi nafasi ya Fiston Kalala Mayele.